Hali gani mwanafamilia Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa taarifa nilizopata chini ya kapeti ni kwamba Mama Dangote au unaweza kumuita Bi Sandra ni kwamba ameonekana tena akiwa katika mavazi mengine huku akielekea huko Zanzibar akiwa amevaa ile life jacket, lakini pia akiwa ameambatana na mpenzi wake Uncle Shamte. Sasa ni kwamba kwa story nilizopata chini ya kapeti ni kwamba mama huyu ni mjamzito. Huyu ni mama mzazi wa Diamond au Nasib Abdul. Ni kwamba wengi wanafahamu kama jina la Diamond. Ni kwamba mama yake mzazi ni mjamzito, na mdaku mmoja akasema kwamba Diamond anapata mdogo wake soon, kwamba muda si mrefu Diamond anapata mdogo wake. Kwa hiyo kabla sijafika mbali hakikisha una subscribe. Ni kwamba Jema Udaku ameweza kuweka hiyo clip ya video ikimuonyesha Mama Dangote akiwa kwenye boti pamoja na Uncle Shamte wakiwa na watu wengine wakiwa wanaelekea sehemu fulani. Sasa watu wameona hii clip, kiukweli unaona hapa Mama Dangote akiwa anachekelea, lakini pia tunamwona Uncle Shamte naye pia yuko busy, lakini kiukweli unaona kabisa kwamba tumbo kiukweli limetuna tuna kidogo hivi kashiba shiba, lakini pia tunaona Uncle Shamte yuko busy na simu, kiukweli anajipongeza kisirisiri kwamba kiukweli hapa zile juhudi zote zimeweza kuzaa matunda. Sasa watu wamekuja hapa kudondosha maoni yao kwa kusikiliza mwanzo mwisho kitu gani ambacho watu wamekizungumza kuhusiana na Mama Dangote kubeba ujauzito na je, Diamond atapata mdogo wake? Mmoja akasema kwamba Uncle Shamte kajituisha transformer kichwani, tumpongeze jamani, sio kazi rahisi. Yani kwamba kajivika transformer kichwani. Mwingine anasema kwamba itoshe kusema anajizalilisha sana. Yani mama anajizalilisha sana. Mwingine anasema wapi miaka 50 na zaidi hadi mvua zilishakataa, mimba inaingiaje? Haya, mwingine anasema huyu mama akili hana, anamtia aibu domo, kajazwa mtumbo ndani kwake, aibu sana. Mwingine akaja hapa akasema huyu mama kwani bado mdogo? Mwingine anasema yale matusi ya Fandesele yalimaanisha hii familia sio Mungu. Mwingine anasema mama na mtoto wote ni haya bwana. Mwingine anasema hiyo mimba ni ya Diamond. Ase hatari sana. Yaani anasema hii mimba ya Mama Dangote ni ya Diamond. Haya, mwingine anasema kwamba haifai vipi iwe mimba ya Diamond, sema mwingine anasema kwamba inasemekana Diamond mambo mengine huko kwa kweli watu wanaongea vitu vingine. Anyway, ngoja ni skip hii comment. Mwingine anasema hizi ndo familia za Kiafrika, baba yake mdogo Nillan ni mdogo na Nillan ni mkubwa. Amesema ka mama ana haya bwana. Mwingine anasema mama anajiona 20 years old, Mungu atusamee sote. Mwingine anasema kwamba kwani kuzaa mwisho miaka mingapi? Haya, naona aibu jamani, sijui kwa nini. Mwingine anasema kabla nife nitaona mengi sana. Kabla hajafa huyu anasema ataona mengi sana. Mwingine anasema kwa hiyo jamani Diamond mama anaenda kumnunulia mdogo wake. Anasema huyo mzee atazaa mtoto mzee. Mpaka hivi bado tu hujaamini? Anamuuliza Jema Udaku, mpaka sasa hivi bado hujaamini? Haya, mwingine anasema kwamba hana mimba huyu, angalieni picha aloposti jana Dida. Haya, naona yuko pembeni na Dida. Mwingine anasema mimi nilijua huyu mama kajaliwa watoto wawili na ana uzazi tena, kumbe alikuwa anawabania. Anasema huyu bibi hatari sana. Watu wanaongea maneno mazito sana. Maisha haya. Mwingine anasema ndio maana jua kali sekunde 6 linazima dakika 60. Da, acha maisha yaendelee. Kutafuta kuzaa watoto waliostaafu. Anasema sasa hivi anatafuta watoto waliostaafu. Haya, mwingine anasema kwamba kumbe kweli mama unayo. Mwingine anasema minyoo hiyo itakuwa ni minyoo. Mwingine anasema haya. Mwingine anasema kwamba hiyo mwanae sio mdogo. Mwingine anasema haka hatari na nusu. Haya, mwingine anasema ila nyie haya mambo ni mazito mno. Mara pa mama angu ana mimba. Nitaandamana. Haya, huyu bi mkubwa mieyusho sana. Huyu mama akili zake kisoda, anko safi sana. Drama zinakuwaga in this family, hata shetani anashangaa. Pesa ya Diamond ndio inafanya kazi hapa. Makofi kwao tafadhali. Hata haya haoni sijui wengine, ila sisi Wanyakyusa mtoto wa kiume akishazaa mama hatakiwi kuzaa. Ninachokipenda Anaupiga vita uzee ndo hapo tu, yani anaupiga sana mzee vita uzee. Mkisema ngoja mtoto awe mkubwa utakuja kusikia ni mtoto wa mzee wa Abdul na si Uncle Shamte. Anyway, kwa hiyo hayo ni maoni baadhi ya mashabiki, naona niishie hapa, uweze naye pia kudondosha maoni yako. Je, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Mama Dangote kuweza kubeba ujauzito? Je, unahisi ni sahihi kwa Diamond sasa hivi kupata mdogo wake? Watu umesikiliza hapa wakitoa maoni yao, wengi wakisema kwamba huyu mama amezingua na anamtia aibu Diamond na sio kitu kizuri sana kwa familia za Kiafrika. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana Tanashadonna Oketch atakuja hapa kumsaidia mama mkwe kama kulea kale katoto na vitu kama hivyo, na Naseeb Junior atakuwa anamuita huyu mtoto aliyezaliwa baba mdogo. Kwa hiyo ndo maana yake, ndo familia za Kiafrika. Tunaona mmoja anasema kwamba familia za Kiafrika Nillan atamuita mtoto baba mdogo. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama bado hujawa wa kwanza au hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi hakikisha una subscribe, share, like na.